Watu wawili wamefariki huku wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Baringo wakilazimika kutafuta huduma za matibabu kwingineko kufuatia mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya pili hii leo. Moses Waweru anatujuza zaidi.
Unapoingia kwenye lango kuu la hospitali kuu katika kaunti ya Baringo, unakumbwa na wagonjwa wakiwa na virago vyao wakirudi makwao, wakiwa hawana matumaini ya kupata tiba katika hospitali hii. Na unapoingia ndani unapata vifaa vya matibabu vilivyoachwa sakafuni pamoja na vitanda vya wagonjwa vilivyo wazi, ishara tosha kwamba mambo sio mazuri hapa.
Sasa ni naenda dispensary huko nini chemist kwenda kusaidiwa huko, kwa sababu hapa hata watu wengi wanakuja sasa na hakuna mtu anaeleza watu hapa. Hapa imekuwa mbaya kwa sababu hakuna mtu anasaidia mtu hapa.
One of the worst pathetic hospitals on facilities, Malasi, is Kabarnet Hospital.
Ni hali ambayo imeendelea kuwapa mahangaiko wakazi. Wahudumu wa afya katika kituo hichi cha afya walianza mgomo wao Alhamisi baada ya ilani ya siku 14 kuisha bila maafikiano na uongozi wa kaunti. Mkutano wa kutafuta mwafaka dakika za mwisho katika makao makuu ya kaunti ulitibuka. Kwa sasa jamaa amelazimika kuhamisha jamaa zao kwingineko, kwani kwa sasa hapa hali si hali.
We have not been promoted. Two, redesignation has never been given to our members. And three, confirmation letters have not been given to our members. And fourth, actually we have inadequate personal protective gears.
Kwingineko, wagonjwa 9 wa COVID-19 katika kituo cha Mount Elgon kaunti ya Trans Nzoia wameachwa pweke baada ya wauguzi kugoma. Wahudumu wa afya 40 wanaofanya kazi hapa wamesitisha huduma wakilalamikia mazingira duni ya kazi, kukosa mavazi ya kujilinda na virusi pamoja na kutolipwa marupurupu yao.
Miraculously, Trans Nzoia County seems to be the only county that did not receive allocation for COVID activities in the Republic of Kenya.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.